أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Islam, أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. Tuko au tumeingiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ambao kwamba ni mwezi katika miezi ambayo kwamba mwanadamu anastahili apatilize katika masiri yake ya vitendo, masiri yake ya maneno na harakati kwa jumla, ambayo kwamba anaenda kupatiliza huyu mwanadamu katika zile ofa ambazo kwamba zimewekwa katika miezi mitakatifu kama haya. Na Shaaban ni mwezi ambao kwamba uko kati ya Rajab na Ramadhan. Na huu mwezi wa Shaaban vile vile ni mwezi ambao kwamba turfa'u al-a'malu ila Allah subhanahu wa ta'ala, matendo tuliyoyatenda yanaenda kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban. Na katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ndugu zanguni Waislamu, ni katika matayarisho ya mwanadamu aliyetoka katika mwezi wa Rajab, na matayarisho vile vile ambayo kwamba yatakupelekea kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lidhan, katika kutoka kwa mwanadamu na kuingia kwa mwanadamu ni mawili: imma aweko ule mwanadamu alipatiliza mazuri kwa kujitengenezea katika mwezi ule wa Rajab, au alikuwa katika hasara ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na vile vile yastahili uangalie kwa upande mwingine, baada ya kutoka unaingia, tuko kati ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni huyu mwanadamu atajipima katika matendo yake, ima awe matendo yale atakuwa mazuri, atajisafisha moyo wake vizuri, atajaribu kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maovu ambayo kwamba waliyofanya, ili kuwa na moyo mzuri safi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio hutuba yangu ya leo nikaiita at-taubatu fi shahru Shaaban, tauba ya mwanadamu katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Na tukiangalia tauba kwa mwanadamu ni mlango ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauita leilan wa nahara. Ndio tutaenda kuona baadhi za hadithi za Bwana Mtume Muhammad, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowaita watu katika kutubia, kumrudia. Yani umemkosea ulemkosea, lakini yule ulemkosea anakuita kukuomba msamaha, kuitikia msamaha wake. Sasa at-taubatu fi shahri Shaaban, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kwa mwanadamu ili apate kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, kabla hatujaingia katika mada hii, ni lazima tujue ni nini maana tauba. Ukisema kutubia, yamaanisha nini kilugha na kisheria?
Kwa sababu mwanadamu kabla hajarudi kwa Mwenyezi Mungu, kabla hajatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ajue neno kutubia ni vipi, kwa sababu ukiangalia katika hadhira yetu ya akili inaweka dhamira kwa mwanadamu kutubia ni pale atakapokuwa yeye ameacha tu yale madhambi ambayo kwamba ilikuwa akiyafanya. La, haitoshi, bali ya kuwa moja katika tauba ni kuacha madhambi uliyoyafanya, lakini kuna vikwazo vingine. Mwanadamu anaweza kusema tauba ni kumrudia baada ya kuwa wewe umetoka katika giza na ukaingia katika mwangaza, kuangalia yale maovu ambayo kwamba uliyoyatenda na kuregret kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, bado haujafikia katika kigezo cha kuwa wewe ni mwenye kutubia. Tuangalie maulama waliotuambia nini. At-taubatu fi lugha, tukizungumza katika lughatul arabia, maana tauba bilughatin bimaana rujuu, kurejea. Mwanadamu yeyote ambaye kwamba atakuwa tayari yeye kurejea kwa alipotoka, kwa sababu ameenda kusahau, kwa sababu alikuwa ameharibu, sasa ni lazima aregee ili apate kutengeza pale alipoharibu. Ni lazima aregee ili akumbuke pale aliposahau. Hiyo ni maana ya lugha, lakini maana hii haitupi mwelekeo wa kuwa kama sisi tuwe tayari kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi maana lughawi, yani turudi tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya sheria na vigezo vyovyote. La, ndio wana istilahi wakasema fataubatu hiya iqla'i ani dhunub, ni mwanadamu ajivue katika madhambi, ni mwanadamu avue vazi la ushetani na avae vazi la uchamungu. Haitoshi, wanadamu ala fi'liha, baada ya kujivua katika madhambi, huyu mwanadamu ni lazima awe na majuto kwa aliyoyafanya. Yani baada ya mwanadamu kuamua kutoka katika madhambi, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa huyu mwanadamu ameamua kutoka katika dhambi juu ya nafsi yake kwa maamuzi yake. Haitotosha kutumia tauba, ni la budda an yakuna annadamu ala ma fa'alt, ujutie kwa yale maovu uliyoyafanya. Yani kuwa haya yalikuwa ni katika ghurur za nafsi yangu, ni katika ghurur za sheitani, ni katika kukosea kwa mwanadamu, yani annadam, majuto, akuwa pale anarejea huyu mwanadamu kumjutia. Na haitoshi, baada ya kuwa mwanadamu ametoka katika madhambi, mwanadamu amejutia katika madhambi, atauba vile vile walazamu sadiq ala adamu alauda ilaiha, ni uazimie na utiania kuwa hutorudia tena ulipotoka. Haimaanishi kwa mwanadamu ameamua kutoka katika madhambi na akajutia madhambi yale kwa kuyafanya, si kuwa yeye anafanya hiyo ni kama desturi yake, bali ni atie nia sadika ya ukweli kuwa hatorudia tena kwa yale ambayo kwamba alikuwa ameyatoka. Hatorudia tena kuzini, hatorudia tena kusengenya, hatorudia tena kusema uongo. Atie nia sadika ya ukweli. Haitoshi, maa talabul maghfirati min Allah, pamoja na kuomba msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio utaona baadhi ya aya za hadithi za Bwana Mtume vipi zinatufundisha mwanadamu kuomba msamaha, kwa sababu hata mimi na wewe ukinikosea, kiasi ya unavyoniomba msamaha ninavyokuona tu, itakuwa huyo jamaa ananifanyia jokes au anaanza kuniomba msamaha seriously kulingana na matendo. Hata Bwana Mtume pia ametuenda kutufundisha kwa jinsi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwa hivyo baada ya kuwa mwanadamu ametoka, amevua vazi la ubaya la machafu aliyokuwa anayafanya, akaenda kuwa na nadamu na majuto kwa aliyofanya, na vile vile akatia nia ya kuwa yeye hatorudia kwa aliyotoka, ni lazima arudi kuomba msamaha.
Wa raddul huquqi ila ashabiha in wujidat. Hapa sasa, na urejeshe haki kwa wale ambao kwamba uliwadhulumu, ikiwa haki hiyo inakuwa inapatikana. Hapa ndio itakuwa maana istilahi ya tauba imetimia. Kwa hivyo tauba ziko na element fulani ya mwanadamu kukubalia tauba yake, si hivi hivi tu tauba. Kwa hivyo element tulizozitaja ndio muhimu sana. Kwanza, hakikisha umetoka katika maovu yale kwa kuamua nafsi yako. Pili, ni lazima huyu mwanadamu ajutie kwa yale aliyoyafanya, na vile vile atie nia ya kuwa yeye hatorudia tena kwa alipotoka kwa yale madhambi aliyoyafanya. Vile vile aombe msamaha na kurudia haki kwa yule ambaye kwamba aliyemdhulumu. Tauba itakuwa imetimia bimaana al-istilah hapa. Kwa hivyo tuangalie jinsi ambavyo kwamba huyu mwanadamu au mimi na wewe tunastahili turudi kumwomba Mwenyezi Mungu tauba mpaka iwe taubatan nasuha, kwa sababu sio tauba. Suratu Tahrim nimetangulia kusoma, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tauba ya kisawasawa ni lazima ziweko na element hizi nilizozitaja, ndugu zangu Waislamu. Tauba katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Tauba ni mlango ambao kwamba unafanywa kwa mwanadamu katika maisha yake yote yale. Inaisha mlango ule kuingia wakati pale Israeli amechukua roho yako. Lakini katika mwezi mtukufu wa Shaaban ni bora zaidi huyu mwanadamu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia kwa yale maovu ambayo kwamba aliyoyafanya sirran wa dhahira, kwa siri na dhahiri, kabiratun wa saghira, kubwa au dogo, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona baadhi za aya chungu mzima zimeenda kutilia mkazo kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba yeye ameamrishwa kutubia, kwa sababu kwa tubu, yani la budda al-insanu an yatuba ila Allah. Na huyu ambaye kwamba amara bitauba, huyu ambaye kwamba ameamrisha kuwa sisi tutubie, huwa yakbalu tauba, yeye ndio anakubali nini? Tauba ya mwanadamu. Msikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika sura Zumar, Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yani kiasi ya madhambi unayoyatenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kukusamehe kwa madhambi yale, kwa sababu sisi wengine tuko na madhambi zaidi ya makonteina. Kuna madhambi ambayo kwamba mpaka mengine unayasahau, lakini utakapopiga goti na kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rahma za Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba alikuamrisha tauba, huwa al-ghafurur rahim, yeye ni mwingi mwenye kusamehe na ni mwenye huruma kwa waja wake. Sasa vipi ubaki na dhambi lako? Tena katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alivyosisitiza, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ambayo kwamba ni suratu Baqara, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yani Mwenyezi Mungu amekuwekea mlango wa tauba na anakupenda wewe, yani anapenda wote wale ambao kwamba wanamrudia yeye, anampenda yote yule ambaye kwamba anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaenda kuona Mwenyezi Mungu jinsi gani anafungua mikono yake leilan wa nahara kuomba msamaha kwa yule ambaye kwamba alimkosea, kukubali msamaha kwa yule ambaye kwamba alimkosea. Tena kwa aya nyingine vile vile utapata huyu ambaye kwamba anatubia anapata falah fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nur, watubu ila Allahi jamia, jamani tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayyuhal mu'minun, enyi mlioamini, la'allakum tuflihun, henda mukafaulu fi dunya wal akhirah. Na kuna aya chungu mzima za mwanadamu anastahili awe ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa rahimun, yeye ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yuhibbu tawabin, anapenda wale watu ambao kwamba wanatubia kwa Allah, wanajileta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie hadithi al-Quds ambayo kwamba vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna unavyomfanya katika maovu unayofanya, yeye ana react vipi kwa wewe mwanadamu. Hadithi al-Qudsi anillahi Ta'ala anasema, ya ibnu Adam, Mwenyezi Mungu anasema ewe mwanadamu. Kwanza tizama, hii inaitwa nidaa ya rahma wal maghfira. Ni nidaa, ni wito Mwenyezi Mungu amekuita kwa jina lako ambalo kwamba lilioko kamili lenye rehma kwa Mwenyezi Mungu alokuita ni mwenye huruma, na vile vile ni Mola ambaye kwamba anakupenda wewe kufanya yale mazuri ambayo kwamba yeye amekuamrisha. Tofauti utakapokuwa mara nyingine unaenda kumuomba mtu kitu, namna unavyomuita yule mtu kumpatia kile kitu inakuwa tofauti. Hata mimi na wewe, mara nyingine ukiwa ni mwenye kusaidia, ndio utapata katika media watu wetu leo wanaenda kuchukua, wanatoa misaada, huku media inafanya kazi ulimwengu mzima inatizama kwa jinsi anavyotoa unga kwa maskini kama wale. Wengine huku wanasaidia markaz na madaris mbalimbali, zinaonyeshwa jinsi gani ya vipi huyu mwanadamu ambaye kwamba anamsaidia, bali ya kuhukumu, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Lakini mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuita, ya ibnu Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu lak. Mwenyezi Mungu anasema, ewe mwanadamu, lau ungelikuwa unaniita mimi, sikia Mwenyezi Mungu lugha anayotumia, warajautani, na vile vile ingelikuwa unakuwa na matumaini yangu, ghafartu lak, ningelikuwa nimekusamehe, ala ma kana minka wala ubali, kwa yote ambayo kwamba madhambi ulionayo wala sitojali. Mwenyezi Mungu anasema lau ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, lau balagta dhunubaka anana samaa, lau madhambi yako yangalifikia urefu mpaka mbinguni. Mwenyezi Mungu anasema thumma astaghfartani ghafartu lak, kisha ukataka msamaha kwangu ningelikusamehe. Bado ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, innaka lau ataitani biqurabil ardi khataya, lau ingelikuwa umenijia mimi na ulimwengu unavyouona wote wa ardhini umejaa madhambi yako, thumma laqaitani, kisha ukajaribu kuja kwangu, la tushrik bi shay'an, na ukuwa ni mwenye kumshirikisha mtu wote kwa ujio wako kwangu. Anasema la ataituka biqurabiha maghfira, namna ulivyokuja na madhambi ya ulimwengu mzima, anasema mimi nitakujia na msamaha wangu uliojaa pia ulimwengu mzima. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, vipi ambapo kwamba anatutongoza kuja kwake kutaka msamaha tuliomkosea, vipi anaturai, vipi anatusikitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile tulivyomkosea kwa madhambi ambayo kwamba tulioyatenda. Tunaitwa kwa jina kwa ewe mwanadamu, njoo kwangu, ewe mwanadamu, kuja namna ya madhambi ambayo kwamba uliokuwa nayo. Hadithi ya mwisho nikimalizia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu anafungua mikono yake Huyo ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu anafungua mkono wake usiku kwa yule yoyote kukubali tauba yake aliyofanya madhambi mchana. Haitoshi, wayabsutu yadahu binnahari liyatubu musiu laili, na anafungua mikono yake mchana kwa yule ambaye kwamba aliyemwasi Mwenyezi Mungu usiku wake. Hatta tatluu shamsu min magharibiha, mpaka jua lielekee wapi? Litoke mashariki lielekee wapi? Magharibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha katika dalili zake, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, jinsi ya mwanadamu anastahili arudi kwa Mwenyezi Mungu, ni namna kubwa ya huyu mwanadamu, hasatan akiwa ako tayari kutoka katika mwezi mtukufu wa Rajab na kuwa yeye uko Shaaban, na akiwa anataka kuingia katika mwezi mtukufu wa nini? Ramadhan. At-tauba, ndugu zanguni Waislamu, babun maftuhun daima, ni mlango ambao kwamba umefunguliwa milele. Wallahu yakbalu tauba mahma balaghat adh-dhunub, Mwenyezi Mungu anakubali kutubia au kurejelewa namna yoyote unaokuja na madhambi yako. At-tauba sababu limahabbatillah, tauba vile vile ni moja ya sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal falahu fi dunya wal akhirah, na vile vile kupata kufaulu hapa duniani na kesho akhira. At-taibu sadiq yabda'u yubaddilu Allahu sayyi'ati ila alhasanat. Na tujue kuwa tauba ambayo kwamba iko ya kisawasawa inaenda kubadilisha yale maovu na vile vile kuyaweka maovu uliyotubia yakabadilika kuwa ni nini? Ni kuwa mazuri. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema, illa man taba wa amana wa amila amala salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atin hasanat. Mwenyezi Mungu anaenda kubadilisha yale maovu uliyofanya na kwenda kuyaweka ni mazuri. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Alhasil, inshallah taala bidhalik, tuko katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban tumeingia, ni lazima tuzidi kwa sisi ni watu ambao kwamba tunataka rehma za Mwenyezi Mungu, maghfira ya Mwenyezi Mungu, basi tuwe tayari kuingia katika mlango wa tauba ili tupate kusafika nafsi zetu, tupate kurahamika katika yale mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka na kusamehewa kwa yale makosa ambayo kwamba tumeyatenda, ili tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na moyo sadiq, tukiwa na moyo safi, na vile vile Mwenyezi Mungu atutakubalia matakwa yetu. As'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.